Alright, mambo vipi washikaji wa Director T-ROMMyx, I hope mko poa kinoma noma, nimewamisi yese kitambo. Mara mwisho tunaachia video ilikuwa ni 2023, tangia huu mwaka umeanza. Kikweli sijaachia video yoyote zaidi ya kuweka short video tu zile kwa upande wa short essay. So sijawapa happy new year yangu. So kwa wale wote ambao mnaungana na mimi kwa mwaka huu, happy new year. Na huu pengine huenda ukawa ni mwaka wa mafanikio kati yangu nyie na mimi, ambao nyie mnaopenda kujifunza kutoka kwangu. Bana, usisahau kunifollow kwenye Instagram yangu, nafahamika kama Director T-Romy, au unaweza ukaingia kwenye Instagram andika tu T-ROMMyX utanipata vizuri. Kwenye Facebook kuna kila kitu. Bana, video yangu ya mwisho nilitoa jinsi ya kushuti video yoyote ambao unataka kushuti kwa kutumia smartphone. Najua watu wengi mnatumia smartphone lakini hamjui smartphone kwamba mnaweza mkapata video nzuri, quality ya kueleweka, amazing. Watu hawajui hicho kitu. So mimi ndo that's why mimi nikaja na hicho kitu kwamba unapokuwa na smartphone yako sio lazima uwe na kamera kubwa. Unapokuwa na smartphone yako unaweza ukatengeneza video ikawa nzuri na usiwe na stress zile za kusema uinvest pesa nyingi uje ununue sijui makamera makubwa manini hivyo, inakuwa which ni kitu kibaya. So kama unaona una smartphone wewe huna pesa ya kuinvest zaidi, tumia smartphone yako. Kuna trick kibao ambazo mimi nafundisha kwa ajili ya ukiwa na smartphone uweze kushoot video kali, video high quality kwa kutumia smartphone yako uliokuwa nayo. Haijalishi uwe unatumia Tecno, Infinix, Huawei, iPhone, iPhone the one of the best, Samsung, Xiaomi, Meizu, Redmi, simu zipo kibao, all brands za simu zote zinafanya vizuri. So ni wewe tu kufuata trick ambazo mimi nazozifundisha, ziko poa. Video zangu ambazo zimekuwa popular, nilikuwa nafanya top 5 na top 10 ya kamera bora zaidi, ambazo hizo kamera ukitengeneza video kwa maana music video au movie, makampuni haya kama Netflix yanaweza kupokea kazi zako. Kwa mfano nilitoa video ambayo imekuwa popular sana, nimetoa miezi 6 iliyopita, nilisema kamera 5 bora ambazo zilikuwa kamera 5 bora. Nizungumza kamera 5 ambazo ni bora kweli kutokana na budget ambayo wewe unaweza kuinvest. Unajua maisha yetu sisi, mtu anaishi nje akikwambia dola 5,000, 10,000 yeye anaweza kupata, lakini kibongo bongo dola 5,000 au 10,000 ni very, yani 5,000 10,000 tuseme ni pesa nyingi sana. Ni ngumu kuzipata kama hauna kazi ya kueleweka. Otherwise ubeti unaweza kupata hiyo dola 10,000. Lakini kikawaida kawaida kwa watu ambao tunafanya mitikasi yetu hii, dola 10,000 ni hela nyingi sana. Lakini video nyingine ambayo ilikuwa popular, nilitoa kamera 3 bora ambayo nilitoa miezi 8 ambayo imepita hiyo video, na yenyewe imeenda vizuri sana. Nimepigiwa simu nyingi sana, comment nyingi, watu wameniuliza sana, lakini mwisho wa yote video ambayo imeenda sana ni video ambayo nilisema kamera 10 bora. Yaani kamera 10 bora ambazo utakuwa nazo kwa budget ya kawaida kabisa. Video imeenda sana, nimepigiwa simu nyingi sana na watu wakiwa wanataka kuuliza hizo kamera zinapatikanaje. So leo nakuja kutoa suluhisho na nakuja kuleta kitu ambacho ni bora zaidi. So nisikize vizuri na ungana na mimi ninapoweza kukuambia vitu hatari sana. Leo sasa nimekuja kukuletea kamera moja ambayo ni bora, ni bora. Tumeona watu wengi wanasema da, sasa hivi nataka ninunue Sony camera. Sony camera kwa ajili ya kushuti sijui movie sijui nataka na Sony camera na shoot music video. Tunaona bongo bongo hapa watu wengi wana Sony cameras. Sony camera ni one of the best camera na ni nzuri sana na zinafanya kazi vizuri mno. Watu wanazipenda kuzitumia na mimi ni mmoja wapo ambao nimetumia sana Sony. Tukija kwenye upande wa Blackmagic, ndio kamera ambayo inatumia kushutia madocumentary mengi ya bongo sasa hivi, movie nyingi za bongo sasa hivi, hata music video baadhi. Kwa mfano music video ambayo nimeshiriki na nimeona nyimbo ya Zuchu Sukari imeshutiwa na Blackmagic. Kuna nyimbo nyingi sana zimeshutiwa na Blackmagic kali sana, ambao ukiona unasema yes. Na maanisha sizungumzii Blackmagic Pocket 4K, nazungumzia Blackmagic Pocket 6K, au watu wanajua Blackmagic 6K ndio jina maarufu kidogo. Lakini leo bana nakuletea Panasonic. Video zangu 10 bora nilitoa Panasonic moja ambayo nilipigiwa simu sana, watu wakiuliza sana kuhusu hiyo Panasonic kwamba inapatikanaje na ubora wake ukoje, na nikawaelekeza. Na baadhi ya watu, mimi sipendi tu kushare baadhi ya kitu kama hicho, kuna wengine hawataki kufahamika, lakini ile Panasonic ambayo ni BGH1 tumeweza kuitoa Marekani na kuileta Bongo.
Mpaka sasa hivi tumewapa karibuni watu wanne. Watu wanne wameweza kununua ile kamera, but unyama sana, watu wameenjoy kuitumia. Ni kamera moja nzuri sana. So mimi na appreciate kwa watu ambao wamesupport hicho kitu na wameweza kukamilisha kamera zao. Wanaweza kuja kwenye comment na wakasema hapa kamera wamepata vipi, nadhani mtaweza kujoin vizuri sana. But leo mimi nina kamera inaitwa Panasonic S5 2X. Hii bana, hii kamera hii flagship yake ya kwanza walitoa S5 II. S5 II imefanya vizuri sana. Vizuri sana. Lakini S5 II bwana, yenyewe ambayo ni original S5 II ilikuwa na changamoto moja, haiko sana kwenye base kwenye masuala ya V, yani iko ni kama hybrid. Unajua maana hybrid? Acha niishie, maana nikianza kufafanulia tutaenda mrefu nikapoteza muda, video ikawa na dakika nyingi sana. Lakini version ya kwanza ambayo imetoka S5 II ilikuwa ni bora sana, lakini bora yake ilikuwa ni kwenye upande wa picha na upande wa video. Sijui umenielewa? Kwa ina maana zilikuwa zinafanya kazi at the same time, video na picha done done, yani iko poa sana. Lakini sasa hivi wametoa S5 2X. S5 2X kwenye upande wa picha ni bora, lakini imeenda extra mileage kwenye upande wa video. Sijui umenielewa bana. Hii kamera ni bora, yani hii kamera ni one of the best camera ambazo nimekutana nazo na ambazo na recommend wewe kama mtu wa YouTube au kama wewe film making, kama ni content creator, kama ni director, kama ni mtu wa kufanya kitu chochote, hii ndo kamera unayohitaji kwa sasa hivi. Kwa nini? Hii ndo kamera ambayo unahitaji kuinunua kwa sasa hivi. Kwa nini? Watu mnapenda kununua Sony, lakini mjue kabisa Sony ina shoot 4K sawa, ina shoot sijui na color profile sijui C-Log 3, C-Log 2 sawa, lakini ujue kabisa hii kamera Panasonic S5 2X ni bora zaidi ya Sony zote na ni bora zaidi ya Blackmagic 6K. Sijui unanielewa? Utofauti kati ya hii ni DSLR, umeona ni mirrorless, ni mirrorless wenyewe wanaziita SLR, lakini mimi nasema ni DSLR. Iko kwenye utofauti kati ya Blackmagic na hii. Blackmagic ni cinema camera, haipigi picha, lakini hii inapiga picha. Sio, umeelewa? Ni hatari. Hii inapiga picha na kushoot video. Kitu ambacho cha kwanza ambacho nataka ukielewe kuhusu hii kamera. Hii kamera mwanangu ina megapixel 24 na ni full frame sensor. Sensor yake ni CMOS sensor. Tukija kwenye upande wa kushoot, hii kamera ina shoot 6K up to set frame na ni 10 bit video recording. Sio, umeelewa? Ina maana ina rekodi video kwenye 10 bit. 10 bit picha yake ni very quality. Unajua ni very quality. Alafu kitu ambacho kwa watu mnaopenda live, hii kamera unaposhoot kwenye 4K ni unlimited record. Yaani hii kamera unaweza kurekodi bila kustop. It means tuko au kwa, yani wewe unapotakiwa tu ni kwamba weka tu beti lako au chomeka direct, na unapanda kusema kuchomeka type C kwa ajili ya kukaa muda mrefu. Kwa unachomeka tu type C kwenye kamera direct, unapiga direct, unaweza ukashoot hata masaa 800. Ni wewe na baadhi ya vitu ambavyo utaandaa kwa ajili ya kushoot. So hii kamera mwanangu ni one of the best camera kwa kipindi hichi. That's why mimi na recommend wewe ununue. Kitu ambacho mimi kimenivutia sana kwenye hii kamera, unajua, kwa mfano mimi natengeneza hizi content zangu, natumia labda nikiwa na shoot, unaona, nikiwa na shoot, kwa mfano natumia EOS R, Canon EOS R, nikiwa na shoot najirekodi, nikimaliza nabidi ni edit video hiyo kwenye mpango, kwenye mfumo wa Instagram, yani Insta Short, labda Insta Short, YouTube Short na TikTok Short. Ina maana TikTok Short inakuwa kwenye ule mfumo kama wa simu ambao unakuwa umekaa kwa mfumo wa simu, hauna haja ya kurotate. Sasa kwa hizi kamera nyingine unapo crop kupata ile version ya simu au ile nani ile vertical kama simu, kuna kitu kimoja ambacho kinakuwa kina crop. Yaani ukiwa una crop ile kitu, changamoto unakuta kwamba unapoteza details. Ukipoteza details, ina maana video inakuwa ina ubora, video inakuwa na ubora lakini sio ule. Kwa hiyo ili upate video yenye ubora unabidi urotate camera, like kama una shoot, unapokuwa una shoot camera unaiweka upside down hivi, alafu ndo una record hiyo kitu ambacho unachokihitaji. Lakini kwenye hii kamera mwanangu ni tofauti. Kuna mode inaitwa open gate. Hii mode ambayo inaitwa open gate, tumeona hizi kamera za full frame zote unapokuwa una shoot yenyewe inakuwa ina crop kidogo, lakini hii ukishoot kwenye mode ya open gate inatumia all pixels kwenye hii kamera. Unajua maana all pixels? Inatumia pixels zote, pixels zote.
Haiachi pixel hata moja. Ukiwa na rekodi video ya kawaida inakuwa ina crop kwenye hizi kamera za kawaida kwamba mpaka ugeuze kamera nini, lakini hii mwanangu ina hiyo mode ya open gate, ina record the whole pixels, unatumia pixels zote kwenye kamera. Kwa hiyo kiasi cha kwamba hauhitaji wewe uende ukashoot ugeuze kamera vertical, sijui ugeuze kamera iwaje. Hii mwanangu una rekodi kutokana na wewe jinsi unavyotumia. Kwa hiyo ukirekodi, unaporekodi video kawaida, kwa mfano ukishoot 6K open gate, unaweza 6K open gate ukatengeneza kwa ajili ya YouTube kama kawaida, ukapeleka 1080 yako kwamba ukafanya uka edit kawaida kama unataka kwenye video zako, labda ni movie unataka kushoot 4K, ni cha msingi wewe record tu open gate. So umeelewa? Ukitaka kuswitch uende kwenye video kwa ajili ya Instagram au TikTok au whatever, Telegram, whatever unapotaka kupeleka, huna haja ya kusema sijui niipindue au nifanyaje, nikicrop, na ukicrop haipungui details, ni ubora ni hule hule. So hii kamera imechanganya na imebani bongo wangu, nimeona amazing sana. Sasa chengine ambacho nimekipenda sana, ambacho Blackmagic alikuwa analingia sana kwenye hichi Blackmagic bwana, kamera zao zinarekodi, kuna kitu inaitwa blur. Blur ile maana yake ni Blackmagic Raw. Blackmagic Raw, nadhani unaona mimi nimeshoot music video kutumia Blackmagic. Ile raw file yake ni bora sana unapokuwa una edit video, unapokuwa sijui unafanya kwenye post production, unapokuwa unafanya ile kazi au unapokuwa una edit video yako vizuri. Kuna kwa mfano ume edit kwenye video ambayo umeshoot kwenye raw Blackmagic, unapokuja kwenye editing unapata option ya kushusha ISO, kushusha labda nini, kama white balance haijakaa vizuri unashusha na kuwa like kama uko location unavyokuwa una seti, tofauti na hizi kamera zingine. Sasa kwenye hii ambayo ni Panasonic S52X ina option ya kupata Blackmagic Raw. Ina maana wewe unapoenda kununua Blackmagic unataka upate Blackmagic Raw, lakini kwenye hii Panasonic ukitumia external recorder ambayo ni ile ya Blackmagic wenyewe wana monitor yao ambayo ina record external, ukitumia ile pale unapata Blackmagic Raw. Ina maana umetumia ni Panasonic lakini unapata ile file ya Blackmagic. Umeona kwamba ni utofauti, kwamba hii kamera ni best. Na ukija kwenye upande wa kurekodi, kwa mfano watu umeona mtu unarekodi video kwenye, kwa mfano kwenye Blackmagic hizo mnazotumia, mtu anachomeka hard drive, ina maana anachomeka zile SSD kwenye Blackmagic na rekodi. Pia hii kamera ina option ya kurekodi kupitia SSD. Sijui umeona mchongo ulivyokuwa vizuri. Yaani wewe unachukua SSD una record, unachomeka hard drive pembeni, file inaingia moja kwa moja kwenye hard drive, wewe huhitaji tena kucopy. Huhitaji tena kucopy, sijui ni copy nihamishie nitoe kwenye memory card, sijui uchomeke card reader, uchomeke memory card kwenye computer uanze kucopy afu ndio utie kwenye hard drive. Wewe unachomeka hard drive direct una record. So mimi hicho nimekipenda. Which hicho kitu kwenye kamera za Sony hakuna. Sijui umeelewa. Ndio maana nasema hii kamera ni bora na hii kamera ni hatari. Sasa kitu chengine ambacho naweza nikasema cha kumalizia zaidi, tusipoteze time, ili ukija na swali nitaweza kufafanulia zaidi. Naomba kama kuna kitu hujakielewa na unahisi kuna kitu nimekipita speed, acha comment yako hapo chini. Hii kamera mwanangu inauzwa ni dola 2000. Dola 2000 kwa kutokana, yani hebu angalia hizo features ambazo nimekwambia, alafu inauzwa dola 2000. Ina maana hii kamera na ina shoot 6K. Ukija kwenye Sony ambayo ina shoot 6K ni Sony FXC, FX6. FX6 yenyewe ni kama dola 5000 huko, dola 5500 mia ngapi sijui huko. Ukija kwenye A7S3 ya Sony inauzwa sijui dola 3000 sijui mia ngapi huko, 3800, yani 4000 kasoro dola 100. Ukija na maushuru hapa nyumbani inagonga kwenye 5000 huko. Haya, ukija kwenye hiyo FX3 na yenyewe dola 5000 na mia 3,000 na mia kitu, sijui umeelewa. Lakini hizo zote naweza kutaja sijui A73, tukija kwenye FX3 hazirekodi 6K, hizo zote zina rekodi 4K, lakini hii kamera ambayo nakwambia leo ina rekodi 4K 6K. Ina maana ukicompare to Sony, huyu jamaa amemwacha Sony kwa sababu Sony harekodi 6K na huyu anarekodi 6K. Chengine ambacho ni hatari zaidi kwenye hii kamera, hii kamera inarekodi ProRes RAW ndani ya kamera.
Kwenye kamera za Sony unapotaka kurekodi unapotaka kuhitaji ProRes RAW au RAW ni lazima utumie external recorder. External recorder yake ambayo ina support kwenye kamera ya Sony ni external recorder moja tu ambayo ni Ninja Atomic. Ninja Atomic ukichomeka kwenye Canon, kwenye Sony ndo unaweza kupata RAW. Lakini kwenye hii Panasonic ukichomeka Ninja Atomic unapata RAW, ukichomeka hizo external nyingine recorder zote unaweza kurekodi. Na benefit nyingine unaweza kuchomeka hard disk ukapata video. Sijui umeelewa? Kwa hiyo nikikwambia hii ni kamera ambayo ni one of the best camera kwa sasa hivi, kama wewe unahitaji kushoot movie, kama wewe unahitaji kushoot music video, kama wewe unahitaji kushoot harusi, kama wewe unahitaji kushoot chochote ambacho kinahusu masuala ya video na unataka kamera moja ambayo ni one man go. Yaani unajua kuna mtu anakuambia sasa hapa kama nahitaji kitu nataka, mtu anakuambia blaza, mimi nahitaji kuwa na kamera moja tu ambayo inafanya kila kitu. Ndio hii Panasonic Lumix S5 IIX ina uwezo wa kufanya kila kitu unachokihitaji. Hauhitaji sijui kufanya sijui utafuta kamera nyingine. Kama mtu unataka kufanya vlog, hii kamera inakufaa. Kama ni mtu wa content creator unahitaji kuhitaji invest tu. Una invest, unapata kamera maana unatengeneza zako movie, unapeleka sehemu yoyote. Hapa Bongo ukitengeneza movie kupitia hii kamera, sehemu yoyote wanapokea. So na mnafahamu, kwa mfano kuna movie imetrend sana hapa ikiwa inaitwa Ioni. Ioni kuna baadhi ya scene zimeshutiwa na Blackmagic, no. Ioni kuna baadhi ya scene zimeshutiwa na Panasonic GH5. Na hiyo GH5 nishai kutumiaga kwa sababu nishaendaga kwa Adam Juma akatupatia kamera tukatumia nikashutia music video. Nimeiona kwenye behind the scene yake wameshutia Panasonic GH5. Sasa hii ni Panasonic Lumix S5, ina maana ni kubwa kuliko Panasonic GH5, ni kubwa kuliko Panasonic GH6, zote amezizidi. Alafu ile Panasonic GH5 ni cropped sensor, hii ni full frame. Sijui umeelewa. Na mjue kabisa hii kamera ukinunua Panasonic wenyewe wanakupa offer ya lenzi. Kwa mfano ukinunua na lenzi ya 50, lenzi ya 50 kwenye Panasonic wenyewe kama kawaida lenzi inauzwa dola 600. Lakini ukinunua kamera na lenzi, hiyo lenzi utauziwa dola 24 au dola 40. Kwa nini? Umenunua kamera na lenzi. Ina maana kwenye lenzi utatozwa bei gani? Utatozwa dola 20. Sijui umeelewa. Bwana ndugu zangu, msisahau kusubscribe, kulike na comment. Naomba uache comment yako hapa chini ili niweze kufafanulia vizuri kuhusu hii kamera. Hii kamera ina vitu vingi ambavyo mimi nimepita juu juu tu chap kwa haraka ili wewe uelewe. Lakini pia tumefungua mwaka 2024 na tutaendelea kuachia video kwa mfumo huu huu na nitaendelea kuwafundisha vitu vipi ambavyo hamvijui. Naomba nimeachia ile ni tamthilia ambayo inaitwa Mwanaume wa Dar. Mwanaume wa Dar, nenda kaiangalia ile tamthilia alafu utajua iko YouTube hapo, link ninaiacha chini kwenye description. Kaiangalia ile tamthilia Mwanaume wa Dar alafu niambie unajifunza nini. Ile tamthilia nimeua kwenye sauti, nimeua kwenye video, nimeua kwenye picha, nimeua kwenye upande wa rangi. Nadhani mnanijua kwenye masuala ya kufanya rangi. Nenda kaangalia alafu niambie unataka kutengeneza movie kama niliotengeneza mimi, alafu njoo hapa kwenye comment, niachie comment. Ingie, kuna namba zangu za WhatsApp chini, nifuate, nitakupa maujanja yote ambayo nimesababisha nimeweza kupata kitu kizuri kama kile. Nawapenda sana. Huu ni mwaka 2024, muendelee kunisupport. Kuna vitu vizuri sana vinakuja kwa ajili yenu, amazing sana. Msisahau. Mdhamini wetu wa leo ambao amesababisha hii video imekwenda hapa ni Lifetime Store. Thank you kwa Lifetime Store ambao mnaona hii kamera ambayo naizungumzia. Ukihitaji unanicheki, tunakuagizia kutoka Marekani kupitia Lifetime Store, tunakuletea mpaka mlangoni kwako. Sijui umeelewa benefit ambayo ipo. Uzuri wa kwangu mimi, ninapokufafanulia kamera, wewe usione ngumu kuipata. Yaani bana, sikiza blaza, ume review kamera fulani, kamera fulani, mimi naitaka, njoo. Hiyo kamera unaitaka, tunaongea, tunaiagiza, tunakuletea mpaka mlangoni kwako unyama. Au usiwe na stress. Kwa hiyo wewe niambie, mimi nafanya kazi na watu wa Lifetime Store, ndo wadhamini wangu the whole kipindi chote hichi. Kwa hiyo wewe niambie, ukiitaka hiyo kamera tunakuletea mpaka mlangoni kwako vizuri. Ila niwaambie, yani sio siri hii, nawaambia wazi, hii ndo kamera hatari kwa kipindi hicho ambao unatakiwa kuwa nayo wewe kama content creator, wewe kama director, wewe kama film making, wewe kama photographer. Na kwenye kupanda kupiga picha ni hatari, ni hatari. Yani kwenye picha it's so amazing, lakini kwenye video utaenjoy zaidi kwa sababu yani ni hatari. Yani hata watu na washauri kutumia R5C. Tukutane baadaye. Asante kwa kunisupport. Usisahau kunifollow kwenye Instagram yangu, kuna vitu vingi ambavyo huwezi kupata kwenye YouTube. Ciao, tukutane next week.